Hey, weekend imeharibika. Hii weekend imeharibika vibaya sana.
Weekend gani Masagara?
Chelsea ina win aje?
Chelsea gani imewin?
Chelsea ipiga Bournemouth 1-0.
Hapana.
Kwani imetoka aje?
0-0 draw.
Ai, si Palmer si alikuwa?
Palmer gani?
Palmer kwa.
Palmer alikuwa.
Si Palmer ndiye amefunga hiyo bao.
Bao gani tena?
Wanasema the missing piece. Kwani Chelsea three games Chelsea wame points ngapi? Ba points mbili. Hii World Champions. Si wache basi football ba. Wache football. Ati Bournemouth hawajapiga. Imetoka 0-0.
0-0.
Kwani hata kufunga, hata training hawakufunga. Training kwa nafungangi yao hiyo Chelsea. Hata hiyo Chelsea inapiga kelele ati oh, ati sisi tutapatana sio wapi. Chelsea hakuna kitu. Hii iliisha hii. Hata wakae hapo wakae tu watulie. Hizo points kuteremka kuenda juu itakuwa ni story. Ni story. Wamekuwa 24 siku kuanzia si month gani? Si bado wamekuwa watu hapo. Ni story hata wapitwe sasa.
Unajua Chelsea the only qualified player mwenye anakuanga pale ni Caicedo. Hao wengine hakuna. Hao wengine unaona ukiwachukua hivi wa combined walete wacheze Kitale KMTC, hakuna mwenye anapata namba. Mark my words. Wachukue.
Hautambui Estevao?
Hakuna. Estevao vitu gani?
Enzo Fernandez.
Kwani Estevao ni mnoma kuliko Olunga? Wewe wacha bana. Wewe wacha.
Enzo Fernandez.
Vitu gani? Vitu gani? Hakuna. Hakuna. Chelsea hakuna. Chelsea ukiangalia game yao mingi zinakuanga tu out of luck. Game ya Barcelona inakuja inaanza kucheza kama Leeds. Hakunanga kitu pale.
Sema kama kuna timu iko EPL inaitwa Chelsea.
Hakuna hiyo timu, hakunanga. Hiyo timu unaona hiyo timu. Hiyo timu ni wale watu wenyewe. Ushaiona hawa wasee wenye hawa work hard lakini wanapatanga tu do. Hiyo ndio Chelsea. As in Chelsea haikuangi lakini hushinda tu. Hakuna kitu pale. Na si hate. Unajua watu wanasema ni hate. Si hate. Chelsea haikuangi.
Brenda, Brenda, mbona umeboeka?
Man, Master Vibes alitudanganya.
Aje?
Alituambia we as long as una support Chelsea, hauhitaji mapenzi.
Kumeenda aje?
Sasa Chelsea inanihangaisha, heri mapenzi bana.
Watafuta mtu?
Jamani kama mnanitaka we ni DM juu sasa Chelsea. Chelsea will be the end of me this season. I expected better bana. Chelsea wewe Master Vibes, I blame you.
Hata kama Chelsea imedraw, lakini kuna katimu kalikuwa kameshatupea furaha pale. Hatuwezi kukuwa na furaha mara mbili. Hatuwezi kuwa furaha excess bwana. Mnataka nilewe nikufe? Mlikuwa mnataka Chelsea win ndio nilewe nikufe? Hii furaha ya Arsenal imetosha bwana. Lakini hey, Chelsea. Chelsea sasa draw ni kama kupigwa. Draw ni kama hey, draw inauma. Lakini Caicedo rudi. Caicedo wewe uko. Caicedo rudi. Caicedo come bwana. Hey, Chelsea.
Enda kuigua atiri gita, enda kuigua atiri gita, enda kuigua atiri ende wa
DJ Pasami's.
Ende wa muthende gita, ende wa ende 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 wa ende wa ende.
Tuoje imekuwa tamu. Hetu imekuwa nice. Hetu ya leo mazee, tunashukuru Mungu Baba. Tulisema ni moja ukatuletea mbili zote. Ai, utatuua na furaha. Yaani ni weekend sisi hatujacheza lakini tunafurahia. Tunafurahia. Ai, Manchester City tick. Arsenal kanyagwa kichwa tick. Chelsea wanashinda na kufunga kona wana tick. Ni mbaya. Alafu Man U inacheza Monday. Kujeni mkaze, haina shida. Kujeni tu mkaze. Jua hii timu hii streak tulishafunga hii ya kupigwa. Sasa ni W, ikikaa mbaya ni draw. Wewe chafuna draw ujione Arsenal. Hey.
Kama mnavyojua ni msimu wa Krismasi na sisi kama World Champions Chelsea, we are giving back to society. Tulianza na Leeds, saa hii tumeingia Bournemouth, lazima wangetoka na hiyo point moja. Juu we are generous, we as World Champions. Tena leo kama sisi World Champions hatukuwa tunacheza, sisi tulikuwa tunatuliza tu. Tulituma Aston Villa magunsu wetu wakatufanyia kazi yetu. Caretaker tunajua ni rahisi tu kumfikia saa hii. Caretaker kumfikia ni rahisi. Anyway, Chelsea. Ai bana, mtaniua na pressure bana. Mtaniua na pressure. Juu saa hii ni mambo gani bana? Tulikuwa tumesema tunataka treble. Tulikuwa tunataka Champions League, EPL. Saa hizi ni draw gani bana? Lakini we are giving back to society, we are generous. Bournemouth mfurahie hiyo point moja tumewapatia. Leeds ni maskini tukawapatia point 3. So sisi kama World Champions, we are giving back.
World champions, no worry yourself. Lakini bana jo, sijui the last three games tuko na 2 points bana. Hey, Leeds hapo katikati tunyorosha. Nikiangalia vizuri fixtures zetu, our last 5 fixtures, tumekuwa na win tatu. Na tuka lose na tuka draw. Lakini Bournemouth wamekuwa na lose moja na sijui na draw moja. Sasa zingine mimi nashangaa hizi vitu zingine, yani Mimi sijui, lakini we will bounce back stronger. Nyinyi msijali, msikuwe na wanako shapre.
This man, I don't want peace.
Bana wagora tutoke juu ya meza jamani.
Ai, natokaje juu ya meza? Natokaje juu ya meza? Mimi najua Manchester City wamepata win yao 3-0. Iko sawa. Chelsea ndugu yangu alivaa jezi ya white, hakuona. Kwani hakuona Arsenal tulivaa jezi ya white? Na hiyo jezi ya white hauwezi win nayo. Watu wangu Arsenal, kalma kalma. Hii ligi bado ni yetu. Hii ligi bado ni yetu. Aston Villa tunafanyanga makosa. Tunafanyanga makosa, tunapatia mabao. Ah, hiyo ni mbaya sana. Lakini meza ni yangu. Meza ni Arsenal Bwakala. Niliwaambia raundi caretaker hii meza wachili. Caretaker hii meza wachili Chelsea. Si walikuwa dhani watawin. Walikuwa dhani watawin. Hawawezi win. Arsenal. Arsenal. Arsenal.
Sisi tunajuaga zile stories za unajua sisi we beat, sisi we drew, sisi we did, oh red card, bombo clat. Nyinyi watu hamkuna kitu mnajua. Na tunataka tuseme ule referee ndo ametunyima sisi bao. Semenyo alikuwa shapiga kudingli, lakini referee ametoa. Sisi tunajua Chelsea mnabebwa, Chelsea mnasaidiwa. Tukipiga neti tunaambiwa sio bao. Na tunataka kuambia kila mtu, hii ni Bournemouth tu, hii ni Bournemouth tu. Na kila mtu anajua hii ndio ile timu na ambayo itakuja kupita na hii kitu. Au watu wa blue, au watu wa blue. Hapo hizi nduthi za stima bana wewe.
Bana na wasii ambao mpendi mpira. Kama upendi mpira nakusihi usipende saa hii. Mpira naye ni mbaya. Haina hata adabu. Mpira inanga adabu, ni mbaya. Yaani mimi nataka kuchekelea mtu nikidhani naenda kupigana, kumbe hata sipigani, hata sifungi. Hey, bana kama upendi mpira, usipende. Weka tu hivyo. Usipende timu yoyote jamani, ni mbaya. Hey, ni mbaya. Hey, lakini bana hii Chelsea shida iko. Ai, Chelsea yangu hii. Chelsea yangu inatoka kudingli. Chelsea yangu mimi napenda hivi inatoka kudingli. Inatoka bila bao. Haijafunga kitu hata ya offside. Hey, bana tukua hey. Bana sijui itakuwa aje bana. Hey, lakini kama uko hapa unapendi mpira, hey, usipende saa hii. Ni mbaya, hainanga adabu. Ni mbaya. Hey.
Kitu ya kwanza hiyo game imenibo. Sisi bila Caicedo ni bure jameni. Chelsea bila Caicedo, mimi nimeamini jini yetu ni Caicedo. Ona Caicedo amepotea game mbili, tunafanywa kufanywa jameni mpaka na watoto. Lakini nikikaa hivi nikumbuke kuna mtu amepigwa. Nikikumbuka kuna mtu amefanywa ile kitu ile masaa, naanza kucheka tu. Jameni wacha niwaambie, hii timu yangu kama itaniua iniue. Timu ni moja, timu ni Chelsea siku zote. To draw, tupigwe, tusipigwe, to win. Timu ni moja siku zote jameni. Tuko namba 4 pale kwa Premier League table. Na kuna mtu ako na Wolves hapa anaweza piga Wolves aongezee mouthing anifikie jameni. Mungu wangu asinifikie. Mimi najua Wolves kuna kitu itafanya. Halo, for now sijafurahia game imenibo Maresca jameni.
Chelsea ni timu ndogo na nitarudia tena, Chelsea ni timu ndogo. Mnashindwa kupiga Bournemouth. Yaani mnatoka 0-0. Game ni boring. Yaani half time 0-0, full time 0-0. Na nataka niwaulize ule kijana wa hivi alienda wapi? Ule wa hivi alienda wapi? Nataka uniambie hapo kwa comment section juu mimi sijui penye alienda. Nataka kuuliza na ule kijana wa hivi. Mimi leo sijamuona kwa game. Sijamuona kwa game ama mshamvunja mbavu. Yaani Chelsea nyinyi ni timu ndogo. Mimi nilidhania pale hivyo juu ma timu za London zitapeana competition. Kumbe Chelsea nyinyi mlikuwa tu one term. One term. Chelsea ni timu ndogo. Chelsea ni timu ya wamama. Chelsea ni timu ya nduthi. Chelsea kama mtaki kucheza EPL mtoke tu. Mtuachie basi. Mtoke.
Chelsea players are not the problem. The fans are the problem. The fans, Chelsea fans are the major problem these players are having. Una go just dey overhype this team. Una go just overhype these players. Players go manage win one match. Una go use hype and finish them. Una dey always think say una don arrive. Where are they now? Put Garnacho, put this one, put Palmer, Palmer is back. This where una dey now? What you wanna play today? Bournemouth. I don't know if you score just one goal against Bournemouth. Shame on you. Fear. Nonsense.
Slithering. Oh, watch out, watch out, watch out, watch out! KO! Here's the cover, hook of the leg, and the Legend Killer picks up the victory.
Liam Delap, what sport do you think this is? Football? Or like MMA, boxing, wrestling? No. We're playing football, my friend. Just spent half an hour running around, just trying to bring people down, then got injured for trying to bring Senesi down once again and had to get taken off. Like, I don't understand what he was trying to do. And I've seen a lot of Chelsea fans on Twitter actually saying they missed Nicolas Jackson.
Like, that is some task. He's a good player and all, but he really shouldn't be starting up front for Chelsea, one of the biggest clubs in the world. And your striker is Liam Delap, who basically spent the entire first half before he got injured just trying to bring our players down. I don't understand why he was doing that. Obviously, he's got a lot of potential, a lot of talent there, 100%. We saw it at Ipswich last year. He even scored against us with a great finish as well. But that was when he was trying to play football, not wrestling. I just think in terms of how a half an hour cameo go, that is not the way you want it to go for Liam Delap, because he got injured for trying to bring people down. Had like, what, did he even have a shot on target? I don't know. He's a good player, but there is no way he should be starting up front for Chelsea. That's just my opinion.
God have mercy upon us.
The work is done. Finish him.
You see, you know you're cooked when your goalkeeper leaves with man of the match against the 13th place team in the league. You saw our stats at half time. We had 0 shots on target against Bournemouth. I want to show you Bournemouth's form in the last couple of games. They lost to City Fairs. They lost to Aston Villa. They then drew to a poor West Ham side. Lost to Sunderland. Lost to Everton, who we play next. And then got a point against Chelsea. We were lucky to get a point.
Serikali iko kimya, serikali iko kimya, tunatukanwa kila siku. Klabu ina brandi unaitengeneza vipi? Wadhamini watakujaje kama kila siku tunachafuliwa na watu wako kimya, TCRA iko kimya, watu wa cyber crime wako kimya, mitandao inaandika. Klabu hii ina zaidi ya miaka 80, mtu tu anazusha, anaharibu image ya klabu. Niwaombe sana ndugu zangu, niwaombe sana sana sana, na nyi waandishi mtusaidie.
Somebody call the police to save me from being tortured every week by Chelsea's shit football. I'm going to switch to gymnastics, because even if my team loses, I get to see some female booty cheeks. We can't even beat Bournemouth.
Bournemouth 0, Chelsea 0. Leo hata ikuanga game ya Chelsea versus Bournemouth. Leo ilikuanga Petrovic versus Sanchez. Pia wewe umeona, ndio maana tumetoka draw. Walikuwa wanajaribu kuprove who is the best goalkeeper. Nani alikuwa anafaa kuwa first goalkeeper? Anyways, leo I'm so disappointed as a Chelsea fan. You tell me why tuna draw na Bournemouth. This was the most boring game I've watched this season. A game una watch unauliza itaisha lini uende nyumbani juu hakuna anything enticing, hakuna anything nice kwa hiyo game. Anyways, by the end of the day tunajua si ndio world champions and you cannot change that. Hebu ni comment hapo kama uko na the golden badge.
Chelsea knew, Bournemouth knew. And honestly, right, that's one thing about Chelsea. They are too inconsistent. You don't need to wait 5 or 6 games to laugh at Chelsea. Then go deliver. That's why I was supporting them against smaller, all those bigger teams. Because at the end of the day, I knew this was going to happen, and it's happening. And that Liam Delap is just Højlund with anger issues. Now, wetin that guy be that. No area presence in the box 18. Now, who you want hit, who you want do this, who you want fight with. Honestly, what is that? Nicolas Jackson, at least, if at all he will miss chance, at least some he will score, he will create. He's always very hardworking in that front space. If not that Bournemouth did not take their chances today and that offside goal, Chelsea were just all around the pitch. Even that guy wey they call Kopama. I don't know, say it's injury, right? But the way they were hyping like it's the second coming of Christ, I don't understand. I don't know what that guy was doing on the pitch. And this is how results will be fluctuating. You might even win your next 2 games, lose 1 here and there, chop, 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 just they fight for top 4. At least you guys are fighting for top 4, but I'll come to that wicked coach later. That's what I'll start calling Ruben Amorim himself. He's a wicked coach. Wicked man. But honestly, right? And Chelsea fans are crying that, oh, December fixture. December, we don't play well. Now they play well November. Now play well October. I be get one now they play well. Come off it. I beg. Just be thank your stars that Bournemouth could not equalize properly. If not, this nonsense talk no go full my timeline.
Halo. Chelsea hata bao moja hawezi funga. Bao moja peke yake. Let me enjoy my life.
So Chelsea ilidraw na Bournemouth, na nikiangalia of recently Chelsea coach na ni Maresca amekuwa akipata a lot of criticism. Walikuwa watu wamekuwa wakimcriticize sana about hii of recent performance venye amekuwa akiperform. But jana nikiangalia game ya jana, the last game versus Leeds, Chelsea haikuenda na his strong starting 11, una get? But this game alienda na the strong 11 yenye anakuanga nayo, una get? So there you cannot blame the coach. The only mistake I can see, hakuenda na that natural. I think Joao Pedro ni striker ama ni number 10? That's the question we should ask ourselves. I think angeanzisha Joao Pedro na, not Joao Pedro, nani, Joao Pedro na nani na Delap. Angeanzisha those two guys at the front, if I'm not wrong. Ingekuwa sawa. But Chelsea fans, jana mlidraw. If I look deep in this game, naangalia hii game, Chelsea hawakupata kona hata moja. Kona hata moja the whole game. This shows you the levels of Chelsea zimedrop. Another thing, naangalia hii game, the first shot on target ya Chelsea inakuja dakika ya 70 in the second half. This shows that Chelsea imekuwa chini sana, levels zake zimedrop sana. Nikiangalia performance ya jana, Maresca amedo everything right. I think that second half they tried to attack, walijaribu come kukimbiza Bournemouth, but Bournemouth, I think you have to give them credit. The defense ilikuwa solid, they played as a unit, walikuwa na attack wote, wana defend, una get? And the man that you have to appreciate on Chelsea side ni nani? Ni Sanchez, 'cause Sanchez ukiangalia Bournemouth ilikuwa na 14 shots. Kwa hizo 14 shots unapata Bournemouth ilikuwa na 5 shots on target. Chelsea ilikuwa na only one shot on target all game. This shows that the levels of Chelsea, Maresca imedrop sana. Na I don't know why, because Chelsea pia yeye naona iko haiko iko haiko. Inakaa ni kama inaenda kusumbua alafu tena levels zake zinarudi chini. Na this comes to one thing. Nikiangalia hivi inakuja kwa the experience. Unajua Chelsea iko na watoto wengi, haina those experience player. Ukiangalia kama mtu mkubwa kwa Chelsea sahii, the oldest player ako sijui ni 27 ama 28 years. The others 23, 24, una get? Hiyo sio squad iko well.
Hii Chelsea haiwezi. Hii ni timu ndogo hii. Timu ndogo hii. Hii si Morecambe, hii ni Bournemouth. Kuwin 2027. 2027. Hii itapigwa viuliuliwe hii. Hakuna kitu niliwaambia. Palmer alimaliza mambo mapema. Palmer akianza ni hivyo.
Hotter than the rest. Better than the rest.